Kwa majina naitwa Johnson Mziray, jina maarufu naitwa Mr. Cake Kigoma. Mimi toka nasoma secondary nilikuwa napenda sana kufanya kushughulika masuala ya wedding na sana nilipenda sana kufanya kazi za wedding kama vile mapambo, keki na kufanya kupika catering katika shughuli. Lakini kwa baadaye nilifanya hizo kazi, nilijaribu kupamba, nikawa napamba ukumbi, nikatoka hapo nikawa tunapika vyakula, kuna kundi ambalo tulikuwa tuko nao tunafanya nao hizo kazi. Baada ya hapo nikaingia kwenye keki. Keki yani nilipenda toka yani nikiwa nasoma, ni kitu ambacho kiko kwenye nani ni damu yangu kabisa, ni kitu kiko moyoni. Baada ya hapo nikawa nafanya fanya keki, nafanya kidogo kidogo, maana mama yangu mimi alikuwa anapika pika keki, kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumwangalia kila akipika keki namwangalia. Mwisho wa siku na mimi nikasema ngoja nijaribu. Alafu nikawa nafuata zile process zake nikawa nafanya, japo nilikuwa nafanya zinakuwa sio kivile, lakini nafanya inatoka hivyo tunakula.
Na ulianza mwaka gani kutengeneza keki?
Baada mwaka 2011 nilikuwa kidato cha tatu. Nikawa nafanya na, yaani nikawa najizoeza kupatapata order za birthday cake nafanya, japo nafanya za kiloko sio keki za kivile classic, lakini watu wakawa wamenizoeazoea, nikawa napata na za harusi tunafanya hivyo hivyo. Mwaka 2012 nikawa nimemaliza kidato cha nne. Sikubahatika kuendelea na elimu ya juu.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo yakawa mazuri kivile, lakini sikubahatika kuendelea kusoma. Matokeo yakawa mazuri ya.
Ulifeli?
Nilifeli, siwezi kusema uongo. Baada ya hapo mwaka 2000 nikawa naendelea hiyo mwaka 2012 nafanya keki keki keki, 2013, 2014 nikawa nimeenda Dar. Kwanza kuna dada yangu yuko sasa hivi yuko Dar es Salaam, kuna page kama inaonyesha Instagram, mdogo wangu hebu mfollow huyu mtu angalie kazi zake. Nikawa nimemfollow, baada ya kumfollow nikachukua contact zake, nikasema siku nikienda Dar es Salaam nitamtafuta. Na kweli baada ya kufika Dar es Salaam nikawasiliana naye, tulivyowasiliana akaniambia hivi njoo. Baada ya hapo nikaenda nikaonana naye, nikamwambia ni mimi napenda sana kufanya keki, yani na kama unaweza naweza kuja hapa ofisini kwako ukaniajiri na ukanifundisha, yani kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, siwezi kushindwa. Nikawa naamini hivyo.
Hebu tuambie kutoka Dar mpaka Kigoma ilikuwaje na uliwezaje sasa kufanya yani chini yako wewe mwenyewe ndio bosi, uweze kufanya wewe mwenyewe, sio kwamba mambo ya kuajiriwa wala nini. Uliwezaje sasa hivi?
Baada ya kutoka sasa hapo The Cake Shop ilikuwa mwaka 2017, nikaenda sehemu nyingine nikafanya kazi tena kidogo. Baada ya hapo nikajifikiria, nikasema Kigoma niliwahi kufanya hizi kazi, kwa nini sirudi nyumbani nikaendelea na kazi zangu? Kwa hiyo nikaa hapo na hela yangu kidogo na nikampigia simu baba, baba naye tena akanisupport kidogo, na kuna kakaangu ni daktari huko Dar es Salaam pia na yeye akanisupport kidogo kwa ajili ya hela kununua vifaa. Vifaa kama vya 500,000.
Na hapa ulivyofika Kigoma sasa ulianzia kutengenezea sehemu gani, ama ilikuwa ni nyumbani ama eneo gani ambalo uliona linafaa na wateja ambao wanaweza kukufikia kwa urahisi zaidi?
Nilianzia hapa hapa nyumbani, yani nilifika nikawa naanzia kazi, nilianzia moja kwa moja nikiwa hapa hapa nyumbani. Baada hapo kwa sababu nimekaa Dar es Salaam sana, nikawa nimepoteza soko, yani watu wakawa wameshanisahau sahau, lakini kuna baadhi ya watu walivyokuwa wanaona wanaweza umerudi, ndio nimerudi. Kwa nikaanza sasa kupata keki moja moja, japokuwa kwa muda kweli nikaanza kufanya keki moja moja, kwa sababu tayari nilikuja nimekisha kuwa na kiwango kingine. Kwa watu walikuwa wakiona zile keki wanazipenda, wavutiwa nazo, kwa wakawa wanakuja wanaendelea kuniletea nini order. Kwa hiyo nikaanza sasa hapo kuwa nafanya sasa kazi. Ikatokea hapo watu sasa wakawa wameshazoea kwamba nipo, kwa hiyo nikawa nafanya kazi mara kwa mara hivyo hivyo yani. Kwa hiyo baada hapo nikawa naendelea kununua vitu vyangu kidogo kidogo, japo nilianzia kwenye mkaa, nilianza kupika kwa kutumia kuokea mkaa.
Na hizi shughuli zote unazifanyia nyumbani?
Ndio nafanyia nyumbani hapa hapa.
Na wazazi labda walikusapotije, kukushika mkono na kukuruhusu kufanya haya mambo?
Ya wazazi wangu yani toka nasoma walikuwa wanajua ni kitu ambacho nilikuwa na yani wanafahamu tayari ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ndio maana wakati natoka Dar es Salaam nilimwambia baba nataka kurudi nyumbani, nataka kwenda kufanya kazi, akawa yuko tayari kunisupport pamoja na mama. Ya kwa sababu wanajua tayari ni kitu ambacho yani kiko kwenye damu.
Sema kwamba imezoeleka mara nyingi sana kwamba akiona bwana fulani anatengeneza keki atakuwa ni mtoto wa kike, masuala ya watu wanawake wanawake. Kwako uliwezaje na ni mtoto wa kiume, uliwezaje sasa kufanya kazi hii na ni mtoto wa kiume?
Yani katika kazi mimi nasemaga kazi huwa ni kazi. Ile kazi ambayo inakuingizia hela kiuhalali huwa ni kazi. Kwa hiyo hata kama Nimezoleka ni kazi za wadada. Hapana, hamna kazi za wadada. Kweli zipo kazi za wadada, lakini kuna kazi nyingine huwa sio lazima wafanye wadada tu, hata wanaume wanaweza. Kwa sababu kama hizi kazi za keki kwa hapa Kigoma, naweza kusema mwanaume peke yangu niko peke yangu ambaye naweza kufanya hizi kazi. Lakini ukienda Dar es Salaam mimi na marafiki zangu wanafanya kazi hizo za keki tena ya wanaume.
Ni wanaume.
Hata mwingine tena nikopo juu anaitwa Cake Tamu, yuko Bukoba, juzi nikopo kwenye harusi yake, naye pia ni mkaka, anatengeneza keki, hapana mchezo. Kwa hiyo yani wanaume tunaweza, sio kwamba ni kazi za wanawake ndo wanaweza kufanya kazi hizo, hapana, hata wanaume pia wanaweza ukiamua.
Okay. Okay. Na ulivyoanza hivi kuona kwamba watu wanakuona ni mtu wa kiume na unapiga hizi kazi, changamoto gani ambazo vilikuwa vikwazo ulikuwa unaviona unapitia kwenye hii kazi yako?
Kwa mimi siwezi kusema uongo, yani mimi sijawahi kuona kwamba kuna kikwazo labda nilipita barabara watu wananizonga, wewe umekuwaje mwanaume sijui unafanya hizo kazi? Hapana, sijakutana mimi na hizo changamoto kabisa. Yaani japo ni watu wanazipokea, wanafurahi, wanaona kumbe na wanaume pia wanaweza. Yeah, hivyo.
Na ni takriban miaka mingapi sasa unafanya shughuli ya kutengeneza keki?
Ni kama miaka 7 sasa.
Miaka 7.
Yeah.
Na tukizungumzia upande wa faida ama mafanikio yake, unaweza kutuambia nini ambacho umefanya kupitia kazi hii? Unaendesha pia, ulikuwa hauna mwanzo na sasa hivi umeweza kufanikisha.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mafanikio ni makubwa sana kwa sababu kama nilivyosema, nilianzia kuoka keki kwenye jiko la mkaa, nikawa nakoroga keki kwa kutumia mwiko, lakini kwa sasa hivi nina oven yangu tayari nilishanunua, kwa hiyo naoka kwa kutumia oven, nina hand mixer tayari ya kukorogea keki, kwa hiyo nakoroga kwa kutumia mashine, na kingine ninachojivunia tayari nilishanunua kiwanja.
Kama kiwanja ulikinunua kwa bei gani?
Kiwanja nilinunua kwa pesa taslim shilingi milioni 2.5. Yeah.
Na mpango labda wa kujenga au ulishajenga?
Bado sijajenga kwa sababu kwa sasa sijapata kuwa na ofisi, lakini planning yangu mpaka mwakani nataka kuwa na ofisi, na tena hiyo ofisi nataka nijenge eneo la hapa hapa nyumbani kwa sababu nitajenga mimi mwenyewe. Kwa hiyo nataka kwanza niwe na ofisi yangu, baada ya hapo ndo nitaanza kudili na kujenga nyumba yangu sasa. Kwanza kwa sababu ya umaarufu nilioupata kutokana na kazi yangu ya nimepata umaarufu mkubwa sana hapa mkoani Kigoma, kwa hiyo ni watu wananifahamu, najivunia kwa hilo. Yeah.
Na tukizungumzia kwamba sasa hivi soko kubwa liko katika mitandao ya kijamii, umetumiaje mitandao ya kijamii kukutangaza zaidi?
Kwanza mimi ni mtu sana wa mitandao, napenda sana mitandao ya kijamii na sana napenda sana kuperuzi katika Instagram page, napenda sana. Japo kati nimetoka Dar es Salaam nilikuwa watu walikuwa wamenizoea, nilikuwa natumia page, lakini sana followers wangu wakawa ni watu wa Dar es Salaam. Sasa baada ya kurudi Kigoma ikawa ni shida, yani ikawa kama ni changamoto kwangu, wateja yani bado hawajanifahamu, wananifahamu wengine wa Dar es Salaam. Baada ya hapo nikawa naingia kwenye page za watu hapa wa Kigoma, naangalia majina ya watu na wafollow na wafollow. Kwa watu sasa hapo wakawa wamenizoea watu wa Kigoma. Kwa hiyo sasa hivi watu nilio nao wengi kwenye page yangu ya Instagram ni watu wa Kigoma, na nikapenda sana kujichanganya na watu. Kwa hiyo mimi napendaga sana kujichanganya na watu. Kwa hiyo nikataka kuwa sana na mazoea na watu na hasa watu wa mjini mjini. Kwa hiyo hiyo ikanipa fursa ya watu kujua page yangu. Kwa hiyo oda nyingi ninazozipata watu wanaona kazi yangu Instagram, kwa hiyo wananipigia simu nafanya keki, na pia hata Facebook. Kuna Facebook watu wanaona contact, wanapenda kazi, wananipigia simu nafanya nao kazi. Keki ndogo kabisa ya bei ya chini huwa mimi naanzia shilingi 30,000. Kwa hiyo yani tuna bei ya kuanzia, hatuna bei ya mwisho, lakini watu wanaanzia 30,000 kwa kilo moja.
Sawa, tumeona kwamba ulifeli form 4, matokeo hayakuwa mazuri. Ulimaliza form mwaka gani ile?
Mwaka 2012.
Okay. Na matokeo yalikuwa mabaya. Labda una mpango kwamba sasa hivi unatafuta fedha hizi, ushajiendeleza, ushapata pesa ili uweze kurudi skuli tena uanze mwanzo?
Kwa sasa siwezi kusema uongo, yani kwa sasa natafuta hela, lakini kwa kufikiria kwamba eti nirudi tena darasani nikasome sijui what is biology, kwa kweli hapana, siko tayari. Lakini kwa hela ambayo naweza nikatafuta kwa sasa, niko natafuta hela ili kwa sababu hapa nilipo sio kwamba ndo nimeshafika eti kwamba ndo nimeshajua keki niko nani kila kitu, hapana. Kwa hiyo hapa kuna madarasa huwa yanatokea, kwa hiyo natafuta hela kipindi ninapotangazwa darasa la keki, kwa hiyo natoa ile hela yangu naenda tena kuendelea kupata ujuzi wa keki, lakini kwa kusema tena kurudi darasani hapana, siko tayari.
Huwezi kurudi tena. Sasa hivi unatafuta pesa.
Natafuta pesa na kuendeleza kipaji nilicho nacho. Yaani mimi nachosemaga kwanza kujituma ndo jambo la muhimu sana, kwa sababu unakuta vijana wengi vijiweni.
Hawana kazi za kufanya, sana sana tu wamekalia majungu, ukipita wewe na kujaji sijui fulani huko hivi. Hapana, sasa hivi watu tunafanya maisha. Kwa hiyo mtu ukiamua, ukithubutu na ukiamua unaweza. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu wasipende kukaa tu vijiweni kama hauna kazi. Tunatakiwa sasa hivi tujitume, tufanye kazi ili na sisi tuweze kuwa mfano. So tunakuwa tu tumekaa vijiweni, hatuna kazi za kufanya, tunakuwa design kama tumekalia majungu majungu. Maana sasa hivi vijana wengi wako hivyo, hawapendi kutafuta hela. Wako tu vijiweni kwa ajili ya kukaa, mtu ukipita wanabaki wanakujaji wewe uko hivi, sijui uko hivi. Hapana, haiko hivyo ya.
Okay, naona hii kazi umepata faida tuseme na mafanikio. Labda kwa wazazi pia unawasaidiaje katika majukumu, maana unaishi nyumbani ama unajitegemea hapa kigeto geto au inakuwaje?
Nachoweza kumshukuru Mungu, mimi wazazi wangu bahati nzuri nilipata wazazi ambao wamesoma. Kwa hiyo pia nina wadogo zangu. Nachoweza kujivunia kwa wazazi wangu, nikipata labda hela ndo kidogo na watumia, sababu baba hapa leo, mama mtakula hata nyama, mtanunua soda. Na pia na wadogo zangu wako chuoni, wanalipiwa ada na wazazi wengine wako wanalipiwa na serikali, wana mkopo serikalini. Kwa hiyo pale wanapokuwa wamekwama, wakiwa kama unavyojua maisha ya chuoni, wanapigia simu, brother, sina hata shilingi kadhaa, kwa hiyo naomba unitumie. Kwa hiyo siwezi kubana moyo wangu.
Kabla ya kufika hapa bwana, nilikuta surprise kubwa sana na nilikuta ametutengenezea keki kwa niaba ya Ayo TV na millardayo.com, Mr. Keki hapa Kigoma. Bwana, hii hapa ni kwa ajili yetu, si ndio hivyo?
Yeah.
Timu Ayo TV.
Yes.
Na mimi naruhusiwa kukata kweli ama?
Yeah, unaruhusiwa kukata kwa sababu ni kwa ajili ya kwenu.
Okay. Na mimi nitakata kwa niaba ya timu nzima ya Ayo TV na millardayo.com. Na ikatia huku huku Kigoma, lakini itakuwa ni kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Ayo TV na millardayo.com.